Mishale ya saa 9 hivi, saa 10 kuelekea saa 12 mpaka usiku mwingi, vita inapigwa vibaya mno. Upande wa kushoto yupo Keoua na jeshi lake, lakini upande wa kulia yupo Kamehameha mbele akiongozwa na Chief of War himself Ka'iana Jason Momoa. Inapigwa vita kubwa sana, lakini previous, kabla ya kwenda kupigwa vita, tunaona baadhi ya stori ambazo zinavujisha machozi mengi sana kwenye mioyo yetu, namna gani Ka'iana au Jason Momoa anamsamehe brother yake kabisa baada ya kumwambia, "Mimi nilikusaliti na mke wako kwa sababu tulijua umekufa, umeondoka," lakini brother anamwambia, "You are my brother, nakusamehe kwa sababu haukumsaliti brother yako ambaye alishakufa tayari. Nimerudi, siwezi kwenda kupiga naye vita bila familia yangu." Yanaishia pale, na uhakika season 2 hii vita itaendelea, lazima tu Ka'iana ataongea, na uhakika season 2 itakuja. Lakini upande wa pili Kamehameha amekubali kabisa kwamba Ka'iana inawezekana ndo Chief of War, ndio yule ambaye ameongelewa na maprophet kwamba atakuja kuiunganisha Hawaii siku moja, na kweli tunaona namna gani ambavyo Ka'iana ameweza kuperform vizuri sana pale mlimani, lakini mapigano yote yaliyotokea pale juu imekuwa masterpiece. Moja ya episode ambayo imenifanya nitoe katika rates kuanzia 7 mpaka kufika 8.5. Hizo kadhaa nitaziacha kwa sababu nachukia sana wazungu kuweka mambo yao kwenye story ambazo sisi tunazipenda. Sijajua kwa nini wanajaribu kutuwekea vitu ambavyo vinakuwa tofauti kidogo na kile ambacho tunakiamini. So kama hujaangalia hii episode, nenda kaangalia. Hawa ni baadhi ya characters ambao mimi nimewapenda kutoka kwenye hii series. Episode ya 9 tumemaliza msimu huu wa kwanza. Natembea nao kati ya character ambao nimewakubali, na wewe utaniambia character gani umewakubali. Kabla hujaangalia, nenda kaicheki kwa pale Telegram, lakini pia ipo kwenye platform nyingine ambazo unaweza kudownloadia movie. Mimi nakusema